Kwamba kunanukia mgogoro baina ya gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na baadhi ya wabunge. Madai ambayo yamewafanya wawakilishi wadi kaunti hiyo kuweka bayana wanachokifahamu.
One year down the line, kuna watu ambao wanadhani wanaweza fanya ile inaitwa na wazungu divide and rule, kuita wajumbe fulani mukae nao usiku kucha and then uwapatie script, uwaambie hiki ndio nataka mpelekee watu kusema governor anafanya hivi, hafanyi ile, na wewe hatukuoni kwa bunge la kitaifa ukifanya ile mandate yako ulipewa na wananchi ambao walikuchagua katika constituency level.
Madai kwamba kuna baadhi ya wabunge wanaojaribu kuvuruga umoja wao yameonekana kuwa kera, wakiapa kushirikiana kwa 100% katika kuunga mkono utendakazi wa gavana Wavinya Ndeti.
Tuko na imani na yeye na tutasupport yeye 100 kwa 100. Tunasikia kuna sauti zinatoka mbalimbali huko. Tunaambia wale wengine katika zile other levels. Kura zilikuwa sita. Kulikuwa ya president mpaka kwa MCA. Ya MCA ilipeanwa, ya sub county ilipeanwa, ya constituency ilipeanwa, ya county ikapeanwa na ya president ikapeanwa. Yule mtu ambaye alipatiwa uongozi katika ile level yake, a concentrate na level yake na awache wale wengine wafanye siasa, wafanye kazi bila kuleta siasa.
Katika kikao na wanahabari, wawakilishi hao wakiongozwa na kinara wengi Nicholas Nzioka, aidha wamewaonya baadhi ya wabunge katika kaunti hiyo ambao wanajaribu kuligawanya bunge hilo.
Hivyo tunawaomba wale wa upinzani, wale wanampinga, tafadhali wampe muda aweze kufanya kazi na sisi kwa hii miaka 5. Itakapoisha, then tunakuja tuketi na wao chini watuambie ni wapi hapa kwenda, lakini so far so good.
Pia wamepuuzilia mbali uvumi unaoenezwa kuwa gavana Wavinya analenga kugura chama cha Wiper na kujiunga na chama chake cha zamani CCU.
Kwamba CCU tunafanya kazi pamoja na Wiper, lakini mama bado ako katika chama cha Wiper. Hivyo ningeomba tukomeshe propaganda, ni wakati wa kufanya kazi na tuache siasa mingi na kelele, ili tupatie mama wakati wake afanye kazi, maana ako tayari kufanya kazi kwa watu wa Machakos.
Inadaiwa wikendi iliyopita baadhi ya wawakilishi wadi waliandaa kikao cha faragha na baadhi ya wabunge kujadili siasa za kaunti. Inadaiwa wikendi iliyopita baadhi ya wawakilishi wadi waliandaa kikao cha faragha na baadhi ya wabunge kujadili siasa za kaunti hiyo. Nikiripotia K24 Mashinani, mimi Electin Odera.